Wakazi wa Siaya wameombwa kuzingatia hali nzuri ya anga iliyoko maeneo ya Nyanza ili kushiriki kilimo kitakachowapa nafasi nzuri ya kuimarisha mazao shambani na kilimo biashara. Akizungumza wakati wa kuadhimisha siku ya vyakula duniani, Gavana wa Siaya James Orengo amewaeleza wakazi wa Simero ya kuwa ni jambo la huzuni kukosa kutumia mito iliyoko maeneo hayo kushiriki kilimo na kuyaacha maji yatiririke hadi ziwa Victoria na kunufaisha mataifa kama Misri katika masuala ya kilimo.
Ama hamwezi kujitosheleza kwa mambo ya uzalishaji ya chakula, kamwe hamwezi kuwa nchi huru. Kamwe kamwe. Hata county ambao inategemea usaidizi kutoka kwa serikali ama nchi zingine, hatuwezi kuwa na ule heshima ambayo tumesema katika taifa letu, wananchi wapewe heshima na nchi yetu pia ipewe heshima. Kenda nchi ya Misri kuna hali ya ukavu, hakuna mvua, hata mvua ikija ni mvua kidogo. Wanategemea hii maji, mnaona hata hii kidogo kutoka Uoroya hapa. Ukifunga hiyo maji isifike kwa Nzoia, ifike kwa mpaka ziwa la Victoria, watu wa Misri watapiga kelele zaidi. Na unajua Kenya ina agreement na nchi hizo za Nile, haswa Misri, ambao zile maji ambao tunawacha inaenda hivi hivi kutoka sehemu zetu ndio inawezesha wa Misri kupata chakula. Tena ni aibu kubwa sana, kwa sababu zingine unaweza kwenda kwa supermarket unapata machungwa na mambo mengine ambayo zinatoka katika nchi ya Misri.
Orengo ambaye aliandamana na naibu wake William Oduol amesema eneo la Nyanza linafaa kurejelea kilimo cha pamba na kahawa kama ilivyokuwa hapo awali.
Zile uzalishaji ambayo tulikuwa nafanya zamani ya kilimo biashara. Zamani tulikuwa na pamba, tulikuwa na machinery hapa katika kaunti ya Siaya. Kulikuwa wakati mwingine hapa Ugunja, sehemu zingine za Ugunja, mpaka Ugenya, mpaka Game. Kulikuwa wakulima wa kahawa ya Robusta. Kulikuwa wakati mwingine pia ilikuwa tumeanza kidogo kidogo ukulima wa miwa, ili zile factories za kusaga miwa iwe sukari ipate mavuno ya miwa.
Orengo amewaonya wakazi kuhusu kudidimia kwa samaki ziwani na kusema huenda eneo hilo likaanza kutafuta samaki kutoka maeneo mengine kama vile Sagana, kwani wakazi wanashiriki kilimo cha samaki.
Kila mahali ambao kuna uvuvi unapata watu kutoka katika sehemu hii, mkoa wa Nyanza kwa jumla, ndio wavuvi. Hata ukienda Mwanza utapata watu wa Siaya ndio wavuvi kule. Lakini aibu sasa ni kwamba itakuwa ni miaka 5-10 ambao samaki ambao tunakula za tilapia, mtakuwa tunaenda Sagana kutafuta hiyo samaki, kwa sababu idadi ya samaki katika ziwa la Victoria imekuwa duni sasa. Na ile ni kama ukulima, kwa sababu wanafanya zile ponds ambao tumeona hapa. Unafanya tu kwa boma, kama hii boma ya Nyayala. Mtu amekaa kwa boma, anazalisha samaki, ana ng'ombe ya gredi na pengine ana kanusu eka ya kahawa ama ukulima, biashara ambao wanafanya ambayo inawezesha wajisimamie kama binadamu.
Orengo ameahidi kuwaajiri wataalam wa kilimo ili kutoa wasia kwa wakazi kuhusu kilimo biashara.
Your Excellency, the Governor, Your Excellency, Deputy Governor.
Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.